Wanasiasa wamehimizwa kukoma kuingiza siasa kwenye swala la usalama wa taifa ili kujitafutia umaarufu. Mbunge wa Gem Elisha Odhiambo amesema idara ya jeshi, ile ya NIS pamoja na ile ya usalama wa kitaifa, akisema kwamba taasisi hizo zinafaa kuheshimiwa na kuruhusiwa kutekeleza majukumu yake ya kudumisha usalama wa nchi bila kuingiliwa kati. Akizungumza kwenye hafla ya umma katika kijiji cha Koto, kata ndogo ya Nguge, Mbunge Odhiambo alisema kwamba hatua hii ya wanasiasa kuingilia asasi za usalama inatoa mianya wa kuanika masuala ya usalama wa wananchi na kuhujumu uzalendo wa taifa.
The three institutions, one led by the military, and the second one led by Haji, NSIS, and the third one led by Omollo and Murkomen. They are the institutions that are protecting the Republic of Kenya to ensure that as a country we are secure and we can go to bed at night. Unless Gachagua and his Mount Kenya cronies, they want Kenya to be like Southern Sudan, they want Kenya to be like Congo, they want Kenya to be like Somali. And I support the president's statement that this country, we cannot dare talk about the military or NIS, because those are the institutions protecting us. And this gentleman, the young man called Omollo, is doing a great job every day to ensure Kenya is secure. And I'm encouraging Orengo for the final time. I'm encouraging Orengo that you are talking about a liberator. You are talking about resources. Even if you have been given in these 2 years, you have been given about 7 billion. Show us what 7 billion has done for Siaya. Good English cannot translate to development.